Aminata rafiki yangu, najua juzi ulizalilika sana, ila usijali, maisha ni mapito tu, naamini na haya yote yatapita. Najua unampenda sana, siwezi kukuambia Aladini msahau kwa siku moja au mbili, lakini ninachokuomba, jaribu kumtoa kwenye akili yako, jaribu kumtoa kwenye moyo wako, ili urudi yule Aminata ambaye ninakujua mimi na sio wewe. Mimi sikufahamu wewe hata kidogo. Mimi namjua Aminata ambaye ni jasiri. Hata kipindi tunasoma ulikuwa unafikia hadi hatua ya kupigana na walimu. Hivi kweli mapenzi tu Aminata yanakuondolea nguvu yako yote, ujasiri wako, hadi ndoto zako kubwa pia? Mimi sikufahamu hivyo. Aminata, badilika rafiki yangu, nakuomba, kwa sababu unanifanya hadi na mimi pia silali. Muda wote nakuwaza tu wewe rafiki yangu, nakuwaza sijui nikusaidiaje, sijui nikufanyie nini. Usifanye hivyo, sawa?
Isaac, usinikimbie, njoo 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 njoo. Njoo njoo njoo.
Mzee.
Kilichokushtua nini? Mimi mzee kweli?
Shikamoo.
Shikamoo yani, sitaki shikamoo yako.
Eh?
Nakwambia habari zako nimeshazipata kwamba kijana wako uliokuwa naye mle ndani amempa ujauzito mtoto wangu na halafu na wewe umemtorosha. Kwa vile mimi ninachosema, kama hujamrejesha ukamleta kwangu, wewe na yeye nitakachowafanyia anakijua Mungu mwenyewe.
Mzee usiongee hivyo. Mimi nafikiria mzee yanaongeleka vizuri tu.
Ndio tushazungumza, uzuri wenyewe ndio huo ninaokupa hivi sasa.
Lakini mzee usiongee hivyo basi.
Ndio hivyo hivyo, nakurejea tena kukwambia, usipotekeleza agizo langu, na kama nakurejea tena, na kama hujamleta kijana, hicho nitakachokufanyia ulimwengu utaujutia.
Mzee nisamehe sana mzee.
Toka toka, nenda, nimeshakwambia hivyo. Nenda, nenda.
Ndio shoga yangu, mimi nimekuelewa na nimekufahamu. Sasa hivi nashukuru alhamdulillah, sio kama vile nilivyokuwa mwanzo, naweza kula kidogo, nafanya mambo yangu kwa utuo. Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Wacheka cheka nini? Pumbavu mmoja. Sikwenda kucheka wazee wako huko. Ala, pumbavu nini? Nenda huko.
Bayu mwanangu, siku hizi unazingua. Kwa sababu haiwezekani ziimishe tunazipiga pamoja mimi na wewe, lakini siku hizi unanizima kabisa. Juzi umekula vichwa hivi viwili afu hujanishtua. Sema nini? Tutakuja kuzinguana mwanangu, huku tunakoelekea sasa tutakuja kuzinguana.
Hamna mwanangu, usifikiri kuzinguana. Kweli nimepiga vichwa hivi viwili, lakini issue yenyewe zilikuwa za faster tu. Alafu pia hiyo moja sasa kanipa hela nusu, nampelekea bosi hata shilingi hajanipa. Lakini usijali, mimi nitakupa chochote. Akimaliza ile pale na kumwagia mipesa mwanangu. Wala usijali kwa hilo. Kwani tugombane ndugu yangu? Vitu vya kawaida tu hivi.
Wewe hayo ndo maneno yako. Kila siku hivyo hivyo, kila siku hivyo hivyo.
Hapana mwanangu. Hebu ngoja kwanza. Japo miwili mwanangu. Unajua tena. Pata chochote kitu mwanangu. Akimaliza tule pale na kuishia.
Mambo mengine vipi shoga yangu?
Hivi unakumbuka vile vijezi shoga yangu kipindi tunasoma? Tulikuja kupokonya. Yaani siku ile ilikuwa aibu kwa mirungu kama hivi, wewe ni jezi zetu jamani, yaani ni aibu.
Shoga yangu, ile siku sina hata hamna. Yaani sitamani hata ijirejee.
Yaani wewe acha tu, yaani hadi kesho naifikiria tunacheka. Jui.
Siamini, yaani kisa jezi tu watu wanatoka hadi imani.
Haya vipi kula unataka?
Chakula nataka shoga yangu, maana hapa nina njaa vibaya.
Basi ngoja nikakuwekea hicho chakula.
Kwa mwanangu ndo nalaghai kwa hii, au sio?
Ah, hamna bana. Sikulaghai.
Mimi nachikichia tu fresh. Ila mwanangu fresh.
Basi.
Poa, sasa vipi tunaibuka kule au vipi?
Leo poa fresh tutakwenda zetu. Lakini tunajua nazingua mwanangu shemeji yako kule. Sasa sitaki, ilikuwa sitaki niende kabisa.
Ushaanza mambo yako tena. Wewe naye demu mwenyewe yule mwembamba kama nini afu
Ule wembamba lakini supu nzuri ya mfupa baba.
sema fresh. Kwa hiyo mimi nataka niingie chini hapa kidogo au vipi? Baadaye tutasomana.
Okay, fresh, hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa huyu mtu hapokei simu. Amenielekeza nije mitaa hii. Sasa inakuwaje?
Oya vipi? Lete simu.
Leta simu kwa kwako.
Oya, lete simu hiyo.
Mbona sikuelewi kijana?
Oya, toa tambo leo, sasa tunakukalia hapa. Toa pochi hiyo. Wewe vipi? Kazia. Tembea. Oya, tembea, wewe vipi? Ndio rembo tu hapa. Wewe chapchune nini?
Aminata yuko wapi?
Sijui, sijaonana naye tangu juzi.
Hujaonana naye? Hebu nisikilize. Nakupa salamu mfikishie Aminata. Na Aminata amfikishie baba yake mzazi. Yaani baba yake mzazi ameamua kubadilisha jinsia kwa ajili ya kunikimbia mimi. Basi mwambie huu mwaka ataolewa. Tumeelewana? Yaani ukimwambia hivyo ashafahamu. Huu mwaka ataolewa. Mimi nina hela. Mimi naweza kufanya chochote kile. Alafu ile nyumba yao mimi naweza kuita bulldozer pale kavunja. Eh? Ile nyumba mimi naweza kuja pale nikauza na hakuna yeyote kunizuia. Sawa, kama ameamua kutaka kuona upande wangu mimi wa pili, basi atauona. Eh? Vipi? Atauona upande wangu mimi wa pili. Yaani hivi vita ndio kwanza bado vinaanza, mwambie. Tena usisahau. Na nasikiza, mwambie hivi kwa hivi ndio vita baridi. Tumeelewana?
Yaani shoga yangu ana mitihani. Bado mtihani wa Aladini haujamaliza, kuna mitihani mingine inakuja. Mungu tu amsaidie jamani.
Maisha, maisha na wenyewe, maisha, maisha yana mwenyewe.
Shoga huyo. Wapi tena na wewe mie mguu huna kuja kwako?
Mwenzangu mie sasa hivi naenda zangu kwenye mishemishe zangu. Kama unavyojua mambo yetu sijayaacha. Upo kudanga shoga yangu siku hizi ndo kama unavyojua hivyo eh?
Nakuelewa shoga yangu, manake upo ile tiriri tiriri, upo ile nginja nginja. Nikwambie nini?
Kitu gani?
Bwana wangu si anikodi chumba tena. Sasa hicho chumba alichokikodi huko sehemu hata haieleweki, sio mjini wala nini. Mimi naanzaje kwa mfano kutoka hapa mjini nikaenda kukaa sehemu ambayo sielewi, sijui mwanzo wala mwisho? Yaani niondoke mjini kwenye mishemishe zangu, kwenye mihangaiko yangu, kwenye watoto wa mjini kama mimi, nikakae sehemu nyingine. Nimemwambia la, hilo mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa, siwezi kufanya upuuzi huu hata siku moja.
Kwa familia vipi? Mbona sikuelewi leo uko hivyo?
Oya wanangu, yani mimi sieleweki yani. Na sieleweki kabisa.
Shida tatizo? Shida tatizo?
Oya mwanangu, si mnamjua yule manzi wangu ambaye nilikuwa nikiwaambia?
Ndio.
Nakumbuka awali maskani ulikuwepo wewe.
Ah, okay. Huyu uletu hadisia juzi pale kati pale, au sio?
Kabisa mwanangu. Ila da, kikubwa ambacho kimeniumiza akili zaidi yani, nimemkuta na msela mmoja hivi, msela mavi yani, kinajifanyisha babi ati kihindi cha kusini kinajua mapenzi.
Msela gani hiyo?
Msela? Wewe msela gani unamuongelea baba?
Oya chapchuu tu. Ushaona? Yani chapchuu tu yani kile mambo ya kwida kwida nyingi, si unajua babu.
Ndio lokutia stress ya?
Hafu yani nimemkuta anatoka na manzi yangu nani magetoni.
Magetoni?
Geto.
Mnauliza majibu maswali ya myajui.
Du. Yaani geto ili geto kabisa.
Ndo manake, afu mimi nikataka nimwanzishie vagi ujue. Ila kuna huyu mshamba tumbo huyu oso Isaac huyu.
Kaja pale tena nitunishia kifua ile hali ana mazoea ya kibonge tu.
Okay, yule mshikaji namjua yule.
Ah,
yaani namjua sana.
Tena anatamba sana mtaani, anajifanya yeye mwamba.
Sasa basi. Naomba munisikilize na muyaweke akilini ambayo nitawaambia kwa muda huu.
Shoga yangu mimi nilikwambia, hebu shoga yangu wewe rudi hapa tuje tuendelee na mishemishe zetu. Kwani hicho kibwana cha kazi gani? Mimi nashangaa unakifuata kibwana, eh? Mimi hapa ulipoondoka shoga yangu umeniacha doro, lakini kazi zangu siziachi shoga yangu, naendelea na mambo yangu kama kawaida. Lakini alafu mimi nashangaa. Hebu kila kwani kibwana cha kazi gani? Hebu achana nacho huko.
Ndio kama hivyo unavyojua kama mimi mwenzio siwezi kuishi na bwana mmoja. Cha kwanza. Cha pili si nilimpa siku moja, alilala na mie. Yaani kaniganda huyo mwanamume, kaniganda kama ruba. Sijui ule mshamba wa mapenzi hajawahi kukaa na mwanamke. Yaani kaniganda dakika tu. Mimi hata simuwezi unajua eh? Simuwezi udugu wangu, nimefika hapa siwezi kukaa mbali na yani na mjini. Mishemishe zangu mimi mjini, habari zangu mimi mjini, mimi mtoto wa town. We nikakae huko sehemu, we nachukuliaje kwanza kwa mfano? Siwezi kupelekeshwa na bwana mimi hata siku moja. Hey.
Basi sawa shoga yangu, wewe achana nacho, njoo zako mjini tuje tuendelee na maisha yetu ya kudanga yale yale ya zamani. Ah! Oh, mimi nakushangaa wewe eti bwana sasa hivi mwenzangu mabwana tele mjini.
Tuko tayari, yani kutuambia su, mimi mtaa mzima unanijua huu.
Tunaondoka hapa mguu mosi, mguu pili, moja kwa moja hadi getoni kwao yani. Oya, ni mwendo wa hapa.
Zuna
tu. Zuna tu. Alafu tukifika.
Sikilizeni, hiyo hamna kula dada, kula dadau. Hiyo tunaondoka tunakata. Nadhani unaelewa hiyo.
Oya mwanangu huyo kashazingua na kashatimba saa hizi.
Oh, najua huna tuongei sana mwanangu. Wala hatuchekeshi. Tukiongea tunafanya kitu kweli mwanangu.
Oya, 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 oya. Hii ndio 6 kodi.
Tunavuruga, hatulipii kodi.
Waya waya mwanangu. Waya waya.
Ukitaka mweusi, ukitaka mwembamba, ukitaka saizi ya kati. Nashangaa wewe una kiganda hicho kimudi chako eti mudi. Hebu sasa hivi angalia hivyo ulivyo shoga yangu. Hebu kaa hapo tufanye kazi zetu za mjini shoga yangu, kudanga. Upo? Ha! Kama nini basi shoga yangu mimi ndio yangu hapo, si unajua tena.
Kwa hiyo acha mimi niende zangu huko saluni saa hizi nikafanye mapochopocho, unajua tena nile nikajiachie mtoto wa kike.
Haya basi baadaye. Haya poa.
Vita baridi, vita baridi, wana na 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 na. Vita baridi, vita baridi, vita baridi.
Bwana bwana kufuli.
Oya we. Yesu anajifanya anajua hii. Basi mwambie kuna nyingine hazijui sababu ndo za kwetu. Kaamua kuondoka sio?
Wote ndio kuna muona ya kama mtani yuko wapi?
Oya, si nimewaleta mazingira sio?
Ndio.
Basi jua kama yeye kaamua kuondoka sio? Huu ni mwendo wa mzunguko. Yaani tunaanza duru hapa na mtaa mwingine yani.
Kauli moja tu. Tukimkuta
tunakata kata tu sisi.
Oya we, sikiliza hizi ndo 6 kodi.
Tunaua, hatulipii kodi.
Bado wanangu, oya waya waya.
Sio nyau.
Unaona sasa? Sababu hiyo imeisha hiyo.
Ujio huu sasa hivi nimekuja. Ile ndoto uliokuwa ukiwaza siku nyingi imeshakuwa tayari. Kile chumba nimeshapata. Kwa kinachofuata, kunja kila kilicho chako usiku wa leo. Asubuhi tuwasili chumba kipya. Tuanze maisha mengine mapya. Au unasemaje?
Nikwambie tu siri, mimi siendi popote. Kwanza huko sehemu uliponikodia mimi siendi ndako. Mimi siendi sehemu yoyote. Tena kwa kukusaidia tu kipenzi changu. Nenda ukamwambie baba mwenye nyumba, sijui mama mwenye nyumba akupe pesa zako. Na mapema siendi sehemu, siendani nako kule sehemu. Halafu Yaani umekutizama vizuri kule sehemu. Yaani muda wote tafrani, manake sijui mapanga, sijui madude gani, watu wanatiana mbio, roho kuwekana juu. Siwezi nikisha mimi unajua fika siwezi kukaa ndani tu. Hirika zangu nihangaike. Kwa wote kwa kanimiliki uniweke ndani tu sijawahi. Hicho kitu hakiwezekani.
Mbona ile sehemu Aluya haina tatizo lolote? Yaani sehemu ina utulivu. Nimeshajiridhisha kila kitu pako safi kabisa. Hem, nakuomba Aluya, nisikilize na mimi kilio changu. Nimeshatumia hela yangu pale sasa hivi.
Ndio maana nikakwambia kamwambie baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba uliokodi akupe pesa zako. Sina chingine. Halafu kwanza mimi nilitegemea kwamba utaenda kunitafutia mjengo hivi wa kifahari, yani amazing, au kwenye kigorofa fulani hivi. Kwani kikule mimi unanichukuliaje kwanza?
Unaniambia nikamlizie baba mwenye nyumba. Mimi nitaipataje hela hiyo tena sasa hivi? Aluya ndio umeamua kunifanyia hivyo, sio? Nakuuliza wewe Aluya, umeamua kunifanyia hivyo?
Karibu.
Eti?
Karibu, usiku ushaingia saizi.
Umeamua kunifanyia hivyo sasa?
Mudi siendi. Wewe ukanipelekesha hivyo kwanza mimi.
Poa, fresh. Kwa ndio umeamua hivyo? Poa, haina mbaya.
Sawa babangu, mimi nimekuelewa yote ulioniambia, lakini kama unavyomjua Aluya, Aluya haambiliki. Kila ninachomwambia hanikubali, yani ninalomwambia mtoto yule hasikii. Lakini kwa hili ambalo kakufanyia sitostahimili. Kesho asubuhi na mapema namfuata, na chochote atakachoniambia nitakuja kukupa jibu, kwa sababu sasa hivi ushakuwa usiku ni mkubwa. Ningeenda hata sasa hivi, lakini usiku ushakuwa mkubwa. Wewe nenda kapumzike, tukijaliwa na Mungu ikifika kesho mimi nitakupa majibu yaliyo mazuri.
Sawa mama, kwa nimekusikia. Nimekufahamu vya kutosha. Ila mama, kuelewa kama Aluya nampenda sana. Nampenda kupita kiasi. Na napoteza vyangu vingi sana. Lakini leo sikufikiria kama kufika mahali pale. Ila nakutegemea wewe bado mama. Najua panapo watu wazima kila kitu kinakaa sawa.
Na wala usiwe na wasiwasi. Nikiwa kama mama nitasimama imara kama mama, wala usihofu, wala usiwe na wasiwasi.
Mimi nitashukuru sana mama. Nitashukuru sana.
Ndugu wangu Aluya, hebu njoo mara moja. Hivi kweli ndo maisha naishi?
Kwani na nini?
Mtazamo wangu jinsi unavyoniona. Hivi kweli kunileta hapa?
Kipenzi changu. Kwani hivi umefuata mazingira umekuja nifuata mimi? Kwa sababu mbona unanichanganya?
Come on baby. Hebu jiangalie. Hebu niangalie na mimi. Halafu hivi kweli mimi haya maisha mimi sijapenda. Hebu check matandabui juu. Angalia mazingira ya nje yalivyo. Niangalie mimi hazi yangu ilivyo. Huku niko niaibishe mami.
Sikia hivi. Eti cha kufanya wewe ujitume ndani. Kuhusiana na mazingira Tutaongea baadaye.
Hivi kweli? Sawa. Ila sijaridhika na maisha.
Karibu kipenzi changu.
Asante. Yaani katika siku ulinikosea. Yaani leo umenikosea sana. Hivi kweli? Mazingira gani haya? Jinsi nilivyo, hadhi yangu na muonekano wangu, kweli kunileta sehemu kama hizi? Hebu angalia. Sistahili kabisa. Yaani umenikosea mpenzi wangu. Yaani mimi nilitoka huko nikasema leo ni siku yangu kuja kuenjoy na wewe. Nikasema nenda sehemu nzuri. Hivi unanileta hapa?
Sikiliza kipenzi changu. Ni sawa, mazingira ni magumu na isitoshe mimi nakuwa nina shida na ninapokuomba pesa au nikikwambia nina mahitaji unatakiwa unielewe.
Hata kama mimi sijazoea mazingira ya Uswahilini kama huku. Wakati mimi natoka kule nilisema labda nakuja kuenjoy sehemu iliyokuwa mzuri. Yaani ni bora ungeniambia kama maisha yako hivi, tukachukua japo hoteli tu mpenzi wangu, lakini sio kunileta sehemu kama hii. Sijapenda. Yaani umenikosea sana. Mimi sistahili kuwa sehemu kama hii mpenzi wangu. Lakini mimi nilipokuwa nikikuona huko nje, mtazamo wako, muonekano wako, jinsi ulivyo mzuri vote hivi kweli hapa.
Kipenzi, umaridadi unakuwa unafisha umaskini. Kwa hiyo usione labda watu wote tunaotoka huko nje pengine tunapendeza, tu wazuri, ukaona maisha yetu ni mazuri au tuna majengo ya kifahari. Kwa hiyo siwezi kuwa maskini na mimi eti nikajiacha tu kwamba mimi ni maskini tena niwe sieleweki. Hicho kitu hakipo. Sijui umenielewa.
Ona sasa. Mimi nilijua yote yanatokea haya. Sehemu za Uswahili kama hizi, vurugu, fujo. Hivi kweli ndio tutaenjoy kwa hali hii? Ah, umenikosea sana mpenzi wangu. Ah.
Karibu.
Hivi nataka nikuulize, una akili timamu? Yule baba watu umemfanya nini? Eh? Yule mtoto watu kila siku ni mhangaisha. Ni akili hizo? Au unahisi wewe kuchukua wanaume asubuhi na jioni kila aina ndio unahisi kwako ndo suluhu? Mtoto watu kagaramika, kafanya kila kitu, kanisaidia mie na weye. Ulikuwa na madeni kila sekta yote kayalipa yeye. Leo kwa kukodia chumba kizuri, wewe unajisikia fahari kukaa kwenye nyumba hii? Eh? Au unaogopa kukaa na yeye kwa sababu una wengi? Au una tatizo gani wewe? Imekuwa sababu wewe kukuzaa? Kwa nini unidhalilisha Aluia kiasi hichi mwanangu? Au nimefanya kioja mimi kukubebea mimba wewe nikakuzaa? Kwani na mambo yako hutaki kuyaacha wewe? Umenikusudia kitu gani mie? Eh? Hicho ulichonikusudia mie ni kunidhalilisha. Watu wote wanitia aibu kila mtaani ninapopita nasema mie. Wewe husemi kwa sababu unaingia saa 8 za usiku unatoka alfajiri. Huo ukahaba utauacha lini? Yaani mtoto kushanishinda. Najuta kwa nini nilibeba mimba yako nikakuzaa. Watu wote mtaani hawajazaa nilozaa ni mie tu. Kila siku wanidhalilisha mie. Kusudio lako kila mtu nini wewe? Mara Ali, mara Saidi, mara Muhamedi. Kwa nini hutaki kutulia wewe Aluia? Au umetumwa uje nitoe roho yangu? Eh? Wanidhalilisha kila siku, nishachoka. Lo, huyu mtoto.
Mama nisikilize nikwambie. Kama kudhalilishwa mama, umezalilika zamani toka unabeba mimba yangu. Tena umezalilika haswa. Sasa kwa hiyo usione ajabu saizi. Hivi nataka nikuulize swali, mimi babangu ushawahi kunionyesha wewe? Ushawahi kunionyesha babangu? Unauliza kuhusu la kudhalilika. Wewe umenizaaje wewe? Au ushawahi kuwekewa kikao kama unavyoniwekea mimi? Nisikilize mama. Hapo ushapofikia panatosha. Na ikisha mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nina maisha yangu. Sasa hivi mimi nina maisha yangu, siwezi kupangiwa. Wewe kazi yako mama ilikuwa ni kunizaa tu. Hakuna kitu kingine cha kunipangia mimi. Na hizo habari za mitaani sijui mtu anasema anazungumza sijui nini, mimi hayo hayanihusu. Ikishakuwa mimi nafanya yangu na wao wanafanya yao. Hizo habari mimi sizitaki. Siwezi kupangiwa na huyo Mudi achana naye.
Umekuwa sasa eh? Sasa nataka unisikilize. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Na wewe ulimwengu utakufunza.
Karibu.
Wewe ni nani?
Wewe ni jirani yangu kaja hapa kunipa habari za mtaani. Si unajua tena.
Jirani. Bwana, nilisikia kama mnagombana gombana, mnazozana maneno mingi. Kweli jirani huyo? Na licha ya yote, kumbe unanisaliti mpenzi wangu.
Nisikilize kipenzi changu. Katika kitu ambacho siwezi kukifanya ni hicho. Yaani mimi tena ndo nikusaliti wewe, hapana. Hii staili mpaka nikakuita kwangu mimi, ujue uko peke yako. Na hii ni nafasi yako wewe ya kuja muda wote, time yoyote. Laiti ingekuwa na mwanamume mwingine, si tungemalizana huko huko tu kwa juu, usingekujua kwangu. Hapana kipenzi changu. Mimi nakupenda, siwezi kukusaliti.
Yaani mpenzi wangu, nakuamini sana. Na najua huwezi kunifanyia hilo jambo. Ila tu tambua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda. Alafu sasa nimekumisi hatari.
Jamani. Yaani wewe.
Tuondoke ndani sasa.